Mr. Pimbi bwana, mziki umekuwa na mambo mengi kweli, mazuri, mabaya. Haya mambo naoneje? Vitu vingi kweli, stori za mziki zimekuwa nyingi nyingi kweli.
Stori za mziki zimekuwa nyingi na kwa upande mmoja au mwingine hizi stori zinasaidia kuchangamsha industry ya mziki. Kwa hiyo kama ni stori ambayo haileti madhara katika jamii wala haileti madhara katika maendeleo ya burudani, sanaa kwa ujumla, basi ni maendeleo, ni changamoto nzuri. Lakini kama inaleta athari kwa jamii ama kwa kiwanda cha mziki na sanaa kwa ujumla, hizo zinapaswa kukemewa.
Stori gani hasa za mziki ambazo Mr. Pimbi akizisikiliza anazipenda? Yani kukiwa na vitu gani, vichachando chachando gani hivyo unavipenda penda kwenye mziki?
Napenda kuona wasanii wakishindana, huyu anatoa video milioni 50, huyu anatoa video ni milioni 100, huyu anatoa video ya milioni 150. Napenda kuona ubunifu kwenye kazi, show za msanii. Napenda kuona wakishindana kwenye tuzo na vitu mbalimbali.
Vitu gani vinakuuzi ukivisikia hivyo unaona hawa wanataka kuharibu industry ya?
Vitu vingi sana vinavyoniudhi, mojawapo ni kitendo kilichotokea jana ambacho alikifanya Diamond Platnumz. Kitendo kama kile sikukitarajia kukiona kwa Diamond Platnumz. Unatarajia kukiona kwa mtu ambaye sio mkomavu kwenye industry. Sawa. Alisimama Diamond Platnumz akaanza kuongea kwamba sijui Aslay, maskini ya Mungu angekuwa yupo kwangu, angekuwa yuko mbali sana. Anasahau yeye ana Lavalava, yuko wapi? Lavalava yuko pale, yuko wapi? Hamna Lavalava anachokifanya. Ni msanii wa kawaida sana, ni msanii ambaye hapendwi, ni msanii ambaye nyimbo zake hazifanyi vizuri. Nyimbo zilizofanya vizuri za Lavalava zinahesabika. Sasa mimi nataka nimwambie Diamond Platnumz pamoja na timu yake, kabla hamjaanza kunyosha mikono, sijui Aslay angekuwepo kwangu, sijui angekuwa, anza kwanza kujikagua we mwenyewe
ndani kwako kwanza.
Yaani uwezo ukaenda kumchamba mwenzio wakati wewe kumbe umemaliza kujisaidia hujajichamba. Jichambe kwanza wewe ndio uanze kumkagua mwenzako. Sasa yeye anatoa mifano ya kina Aslay, sio kina nani. Huyo yeye mwenyewe ana wasanii wake. Lavalava hata robo ya Aslay hajai kufika. Hata robo ya Aslay hajaifika. Si unanielewa? Tunakubali talent alikuwa nayo Mbosso, lakini I'm telling you alipofika Aslay, Mbosso hajawahi kufika. Ni ile tu kwa sababu Mbosso ana promo na nini, anapewa vitu na nini, promotion ni kubwa, lakini lazima tuheshimu alichokifanya Aslay. Aslay ameweza kuhit. Aslay ameweza kutoa back to back hit bila kuwa na management ya kelele kelele, yeye mwenyewe kwa juhudi zake akishirikiana na ule meneja wake Chambuso. Si unanielewa? Kwa hiyo yeye kabla hajaanza kukosoa watu wengine wa nje, aanze kuangalia wasanii wake, je, wanafanya vizuri? Huyo huyo nimemsikia anasema, oh, watu tunapokuwa tunakuwa na tamaa ya hela. Watu wanataka kutoka kwa sababu ya tamaa ya hela.
Wanataka wale peke yao wakati mimi ndo nimewatengeneza.
Wanataka wale peke yao wakati mimi nimewatengeneza. Wewe unataka mtu akae kwako mpaka azeeke aote mvi yuko WCB. Wewe ni nani? Mtoto anakuwa kwa mzazi, nafika hatua anaenda kujitegemea. Wewe ni nani Diamond ambaye unatamka kwamba eti mtu anakuwa ameshaanza kupata hela, anaziona hela ni nyingi, anaanza kujitegemea? Ndivyo ilivyo. Wewe ulifanya kazi na Papa Misifa, upo naye mpaka leo. Ulifanya kazi na Raki, wewe Diamond Platnumz, uko naye mpaka leo. Ulifanya kazi na Marehemu Ruge, ulikaa naye mpaka leo. Tuache mambo ya ajabu ajabu, haya mambo ya kishenzi kishenzi. Tuache. Watu wakikua, wanamuziki wakikua, wanataka kujitegemea na wao wapate kikubwa kama wewe unavyopata kikubwa. Usiweke chuki na roho mbaya. Msanii anapotaka kutoka kwako, anahitaji maendeleo yake binafsi. Anahitaji ajitegemee, mpe baraka.
Acha roho mbaya. Narudia tena, Diamond Platnumz, acha roho mbaya. Waache wasanii wenzio na wenyewe wafanye maendeleo. Maendeleo sio lazima msanii awe chini yako. Marioo yule pale yuko chini yake?
Hapana.
Yeye Diamond Platnumz na timu yake nzima, ni msanii gani ambaye anafika kwenye level za alizokuwa nazo saizi Marioo? Marioo anatoa hit back to back. Diamond ana hit zaidi ya nani? Kama bia tamu. Ana hit kama Naogopa kwa mwaka huu, nazungumzia mwaka huu. Ana hit kama bia tamu. Ana hit ya bia nani ile Naogopa alofanya na Harmonize. Ana hit kama DX. Yeye mwenyewe Diamond Platnumz hana hiti kama alizonazo Marioo kwa mwaka huu. Alafu unaongea eti tusaidie. Wewe mwenyewe saizi unahitaji msaada. Wasanii ambao walikuwa wanakunyanyua wameondoka.
Lakini ukiangalia upande fulani Diamond anaonekana na roho nzuri kwa kile alichofanya jana kwa Barnaba, na hivi karibuni amekuwa jirani sana na Barnaba, ni kama anataka kumpush naye afikie level fulani alizofika yeye.
Hakuna roho nzuri. Yule ni mkoloni, ni mnyonyaji, ni bepari. Roho nzuri kivipi? Ukiona nyuki anazunguka zunguka kwenye nyumba yako, ujue kuna maua. Yale maua anataka yeye aje afyonze vimelea apeleke kutengeneza mzinga wa asali, hatimaye tupate asali. Tunanielewa? Nakwambia hivyo kwa sababu waliokuwa wanamsaidia kwenye uandishi Diamond mpaka Melody, wa kwanza Rayvanny, tunafahamu uwezo wake mkubwa wa kuimba, tunafahamu uwezo wake mkubwa wa kuandika. Wa pili Harmonize, tunafahamu uwezo wake mkubwa wa kutengeneza melody, tunafahamu uwezo wake wa kuimba na kuandika. Baada ya hawa wasanii kuwa wametoka, amekaa akachungulia, akaona mimi nani saizi atakayenipa material, atakayenipa melody, kuniandikia pale nitakapokwama ni nani? Aliobaki nao akina Mbosso, akina Zuchu, akina Lavalava wanaimba miondoko ambayo Mondi haiimbi. Kwa hiyo kwa kupitia hivyo, yeye Diamond Platnumz akaona atafute mtu ambaye atakuwepo pale msaada kwa ajili ya kumwandikia ama kumtafutia melody. Jicho la kwanza wakamtazama Kusa. Kusa kilichosababisha wasimuite ni kitu kimoja. Kusa anataka kikuandikia wimbo, uappreciate na useme Kusa ameniandikia wimbo.
Ina maana kwa maana hiyo wale waliokuwa wanaandika kipindi hicho akina Harmonize akina Rayvanny hawajawahi kuwa appreciated popote kwamba wawe acknowledged kwamba huu wimbo kauandika Rayvanny au kauandika Harmonize.
Hajawahi kuandika, na kukuthibitishia hilo. Lini umeona nyimbo zilizotoka WCB za Rayvanny ama Harmonize ambazo nyimbo ambazo hazijaiti, ambazo umeona Diamond yupo kwenye collab ya Rayvanny au Harmonize, yeye yuko kwenye collab afu wimbo haujaiti?
Zilikuwa kubwa kweli kweli.
Ni kwa sababu anasubiria wale vijana waandike nyimbo kali ndo na yeye aingie ajifanye eti anawapush. Kumbe hawapush, kashaona hii ni hit. Sasa na mimi I want to be part of this hit. Kwa wale vijana wamemsaidia na wamemsogeza mbali, wamemuingizia pesa nyingi. Kwa nini hataki kuappreciate hicho? Amefanya sana biashara kwa kupitia wale vijana. Kwa nini yeye hataki kuheshimu na kutambua mchango wao? Na bado wanavotoka kwenye lebo yake amewatoza mamilioni ya pesa. Mmoja katoa milioni 600, mwingine katoa milioni 800. Kwa nini hatoi shukrani? Hizi hela angezipata wapi? Ni biashara, usitafute shukrani. Ile ni biashara. Msanii anapokuwa na yeye anataka afanye biashara kama wewe unavyofanya biashara. Kwa nini wewe unataka kufanya biashara, wenzio unataka kuwazuia wasifanye biashara? Nao wanataka wajitegemee, wawashike vijana mikono wengine, washike vijana mikono vijana wengine. Hawawezi kuwashika wakiwa kwako, kwa sababu wewe una roho mbaya, una roho ya kukunja.
Hivi tuseme kwa upande wa uandishi ni aibu mtu kuandikiwa wimbo, msanii kuandikiwa wimbo na msanii mwingine?
Wala sio aibu, ni vitu vya kawaida. Lakini yeye sanajiona bigi, sanajiona yeye ndo namba moja, anajiona hakuna mkubwa zaidi yake. Sasa mtu mwenye majivuno ya namna hiyo huwa hataki kujishusha hata siku moja.
Tuliona Nandy anasema wimbo huwa ameniandikia Marioo.
Wale ni watu ambao wako smart kichwani. We Diamond unamwona yuko smart kichwani? Mtu ambaye yuko kichwani smart vizuri, unaweza ukakaa ukaanza kuongea ongea ovyo kwamba eti oh, nani huyu Aslay kama angekuwepo kwangu angekuwa yuko juu. Lava Lava umemfanyia nini? Si yuko pale? Si choka mbaya, hana kitu, hana jambo. Ana ngoma gani hiti? Kila nyimbo anayotoa ni ovyo. Kila nyimbo anayotoa ya kawaida. Umeacha kuweka promotion kwa Lava Lava, unaweka promotion kwa mwanamke. Mbosso mwenyewe sasa hivi hana promotion. Promotion ipo kwa mwanamke wake. Sasa anaongea vitu gani? Hata wadanganya wapumbavu, wajinga wasiokuwa na akili ya kufikiria. Lakini watu smart kama sisi kina Mr. Pimbi tunaelewa.
Lakini Mr. Pimbi, tukisema labda tuongelee unyonyaji, yule jamaa watu wale kabla hawajaingia pale huwa kuna mikataba, labda hawasomi au inakuwa nini? Kwa nini baadaye inakuja kuonekana ni unyonyaji wakati wao walisaini?
Siku zote mtu anapotafuta hawezi kuangalia vipengele. Hata wewe leo hii ukipigiwa simu, wewe si mwandishi wa habari, ukipigiwa simu saizi hapa na BBC utawehuka.
Kweli.
Hutoanza kuangalia vipengele, na kwanza utaangalia CV kubwa ya BBC, nahitaji mimi wananipa mshahara milioni 10. Wewe unaona ni kubwa, kumbe ni ndogo, kwa sababu kwa level uliokuwa nayo. Kwa unapapatika una saini. Baadaye sasa brand imeshakuwa, ndio unaona kwamba hii milioni 10 haistahili na unakuwa uko sahihi. Sasa nifanyeje? Mimi natoka BBC, natoka naenda labda sijui Sauti Ujerumani, unavunja mkataba unaenda zako. Ndivyo ilivyo. Sasa wasanii wanapotaka kutoka nje ya WCB, kwa nini anawatafutia vikwazo?
Ngoja Mr. Pimbi, tufanye wewe una record label yako. Ulikuwa unatamani wasanii wao wanafanywa nini? Leo unanichukua mimi, huna uhakika kwa sababu ni kama una beti. Labda nitakuja kuwa msanii mkubwa au nitakuwa kawaida. Baadaye inakuwa labda wewe ulikuwa unatamani kiwe kinafanyika kipi? Tulisaini hivi mkataba, nitachukua asilimia 40, zibaki hizo hizo asilimia 40, au tufanyeje hapo?
Kinachonikera, ana kauli za kusema nasaidia, hawana shukrani. Unasaidia nini kwenye biashara? Kwenye biashara hakuna msaada. Kama kweli wewe ulimsaidia Harmonize, wewe lengo lako lilikuwa ni kumsaidia Rayvanny anavyotaka kujitegemea, kwa nini unamchaji mamilioni ya pesa? Si ulikuwa unamsaidia? Si ulikuwa unasapoti vijana? Kwa nini anapotaka kutoka unamchaji mamilioni ya pesa, milioni 800, 600? Kwa nini kwenye mapato yake, shows, endorsement na Boomplay, mapato mbalimbali ya msanii, kwa nini unakata asilimia 60? Si msaada? Unajua neno msaada? Neno msaada ni kumsaidia mtu bila kudai malipo, return. Ndo msaada. Ukishafanya jambo ukataka return na ukataka faida, that's business. Hiyo ni biashara. Kwa anachokifanya yeye ni biashara. Ndio maana hawezi kuja kuwekeza kwa Mr. Pimbi. Mimi sio mwimbaji, siwezi kumuingizia pesa. Anawekeza kwa mtu ambaye ana kipaji ili amuingizie pesa. Na ndio maana kuna kauli inasema hivi, talent is everything. Talent is more than money. Kwanza ni kipaji, alafu pesa baadaye. Yeye Diamond akainvest kwa mchonga vinyago basi. Kama pesa ni kila kitu, akainvest kwa mchonga vinyago, alafu acha invest kwa mchonga vinyago amfanye awe msanii mkubwa. Brother, lazima uheshimu mtu anapokuwa na kipaji chake. Kipaji ni kitu cha kuheshimika sana. Wenzetu Ulaya na mataifa yaliyoendelea wanaheshimu kipaji kuliko pesa, kwa sababu kipaji kitaleta zaidi ya hizo pesa anazoongea ongea na kujiona na hela. Hana hela, ni maskini. Angekuwa na hela angekuwa makampuni yake anaingia shareholder. Angekuwa na hela ndege anayoleta angeingia shareholder. Hana hela, ni maskini. Yupo kati ya wanafunzi wanaopata 0, yeye kapata 20, anajiona ni tajiri. Waliokuwa na 100. Hana kitu, ni maskini yule, mbwembwe tu na mitalipo mitalipo mingi, sifa nyingi za kujionyesha ana hela. Hana hela.
Lakini katika vitu ambavyo tunaweza tukamsifu Bigi kwa sasa ni utulivu wake kwa Zuchu. Unawaangaliaje wale? Hata jana walikuwa pamoja, ukiangalia wapo pamoja kweli, japokuwa wao hawajathibitisha kwamba ni wapenzi, lakini ukiangalia wanaonekana kweli wapo kwenye mahaba.
Hakuna utulivu. Diamond ameshakwisha. Yaani kwa kifupi Diamond ameoza. Sio tena yule ambaye alikuwa anaweza kaandika, sio Diamond yule ambaye alikuwa anaweza katoa hit back to back.
Ukitaka kujua kama Diamond ame trending ya views yake YouTube, hizi nyimbo takriban 5-6 alizotoa ni kawaida yake? Sio kawaida yake. Angalia yule Zuchu, views zake ni kubwa kuliko hata za Diamond Platnumz. Na ndio maana Diamond kamng'ang'ania ule mtoto, kafikia hatua mpaka kumtongoza, kumfanya kimada, ili mradi atumie upepo ule mtoto kutembea. Sasa sisi tuko very smart, tunaelewa atawaficha hao hao, lakini kwa sisi ambao tuko smart kichwani, we know what's going on. Ameshaisha, ameshaoza, hakuna mwanamuziki tena pale. I'm telling you brother, wasanii wanaofanya vizuri kuna Rayvanny, kuna Harmonize, kuna Marioo, sawa, kuna Mac Voice, kuna Jay Melody. Wasanii hawa wallahi nakwambia ndo wanamuziki wanaofanya vizuri. Diamond hayupo hata top 5. Ana hit gani aliyokuwa nayo? Kaingia gharama kutoa zile video Wanda, sijui video gani, sijui viewers 200,000. Viewers 200,000 na kelele zote anazotupigia. Amchukua Aslay ampeleke wapi? Akamnyonye, anyonye hao hao waliobaki.
Okay, Mr. Pimbi, tukiangalia katika watu ambao wamewahi kuwa manage wasanii Bongo, wasanii wanaotoka kwa Diamond wanaonekana wana mafanikio sana. Yaani hatuwezi hata kuwalinganisha na hawa wengine. Msanii yote anayetoka kwa Diamond, tukimwangalia Harmonize, Harmonize agusiki. Tukimwangalia Rayvanny, Rayvanny nani anamgusa hapa Afrika Mashariki? Msanii pekee mwenye tuzo ya BET. Sasa tukisema hivyo, huoni kama Diamond lakini kwa upande fulani kweli anawapusha, anafanya kweli kazi kubwa ukilinganisha na hao ambao wengine wamekuwa mameneja wasanii wao mpaka leo ni kama wapo pembeni tu hawaeleweki.
Sio kweli. Hiyo mafanikio inategemeana na msanii pia unayemwekea pesa na kuinvest kwake. Ndio maana nimekutolea mfano hai. Yeye kama ana nguvu, ana hela, Lavalava yule pale kapooza. Si yule pale Lavalava kapooza, kapigwa misumari, katulia. Amtoe na yule. Amtoe Lavalava amfanye mkubwa kama Harmonize, amtoe Lavalava amfanye mkubwa kama Rayvanny. Na kufa natembea bila nguo maisha yote mpaka anapotea duniani. Akimtoa Lavalava yule. Lavalava hata show hata Mbagala hafanyi. Hata show ya Mbagala Lavalava mwekea shule hata show hata ya bure. Nani atakaye kuja? Kwa mziki gani aliokuwa nao? Amtoe kwanza yule sasa hivi ana nguvu, sana pesa. Si yuko vizuri kwenye management na masoko na anaujua mziki. Amtoe Lavalava. Mtoe Lavalava kama wewe kweli ni konki. Hawa wengine ni kwa sababu umewakuta ni wapambanaji, wakina Hamo, wakina Rayvanny ni wanamuziki wapambanaji. Yaani achilia mbali mchango mkubwa aliokuwa anautoa Diamond Platnumz, na wao ni wapambanaji na wana talent kubwa. Ndio kilichosaidia hawa vijana wakafika mbali. Na ndio maana umeona Amo yuko nje ya WCB amekufa. Hajafa.
Mpaka leo bado yupo balaa.
Na ukitaka kuamini, mwangalie Rayvanny kabla hajatoka WCB alikuwa anapata hizi dili alizozipata juzi. Alikuwa anafanya show Azam. Ukiacha show ya Azam, alikuwa anafanya show ya CAF mbele ya marais wa shirikisho la mpira wa dunia duniani, Infantino anafanya show mbele ya rais wa CAF. Hizi dili wakati yuko WCB, kwa nini zilikuwa haziji? Zinakuja baada ya kuwa yeye ameshatoka WCB. Kuna tatizo pale, believe or not, pale WCB kuna tatizo.
Tuliongea na Ricardo Momo anatuambiaje hawa wasanii pale wakiwa WCB wanatengenezwa kwa gharama kubwa. Kwa hiyo makampuni yanapokuja inatakiwa yaweke mpunga mrefu ndipo wafanye nao kazi. Lakini wakishatoka wao wanakubali mpaka kufanya bure, wanafanya mpaka yani hizi deals wanaingia hata kwa 100,000, hata kwa milioni 2, hata bure kabisa, ili mradi tu kuthibitisha kwamba sisi pale WCB tulikuwa kama tunabaniwa hivi. Hili unalionaje?
Stupid kabisa. Yaani ukubwa aliokuwa nao Rayvanny afanye bure. Ukubwa aliokuwa nao Harmonize afanye bure. Sasa hizi video na mambo makubwa wangekuwa wanaendelea kuyafanya vipi kama msanii anafanya bure? Hiyo ni pointless. Una expect mtu kama Ricardo Momo ndugu yake na Diamond Platnumz ataongea nini? Atakuwa upande wa Rayvanny? Atakuwa upande wa Harmo? Atakuwa upande wa ndugu yake. And that's it.
Kitu kingine kinachoonekana kwamba hawa wasanii wametoka wanafuata njia za Diamond, labda kwa baadhi ya vitu, mojawapo ni kuanzisha record label zao.
Inasemekana kwamba wasanii kwenye lebo zao hawafikii ukubwa huo, labda wao wanashindwa alichokiweza Diamond.
Mbona Mac Voice ni mkubwa? Saizi mimi ukiniletea Mac Voice na Lava Lava, wewe unachagua nani? Mtu lazima uende kwa Mac Voice. Lava Lava na Ibra, wewe unachagua nani? Lazima uende kwa Ibra. Mbona yeye si yule pale Lava Lava kamshinda, katulia pale Lava Lava hana jipya. Weka show ya bure ya uwanjani Lava Lava hakuna atakayeenda. Weka bure, sio kiingilio, weka bure. Show ya Lava Lava uwanjani bure, nani ataenda? Hana ushawishi, hana nyimbo kali. Unaenda kusikiliza nini? Utumbo mtupu. Hamna kitu. Yeye kwanza sana nguvu, sana uwezo wa kutoa na muziki, amtoe yule pale Lava Lava. Amfanye Lava Lava kuwa kama Rayvanny, amfanye Lava Lava kuwa kama Harmonize. Nakufa mimi hapa.
Mr. Pimbi, una chuki zozote na Bigi?
Mbona nilikuwa namsifia? Wewe msahau tumefanya interview ngapi?
Nyingi nyingi unamsifia, lakini una chuki kwa sasa yoyote na Bigi?
Sichukii, lakini nachukia matendo anayoyafanya. Kwa nini wasanii wanapotaka kutoka yeye anatafuta namna ya kuwakandamiza? Anatafuta namna ya kuongea imradi waonekane wale vijana wabaya. Jana wakati anazungumza serikali ilikuwa inamsikiliza, serikali, watu wa serikali, taasisi mbalimbali, wafanyakazi. Unaongea wewe Diamond, unaongea vile in front of government. Iwachukuliaje wakina Harmonize, iwachukuliaje wakina Rayvanny? Unataka kuichonganisha serikali na Rayvanny? Kwamba wewe ukiachana na wanamuziki tu basi serikali na jamii nzima na mataasisi iwachukie, kuwaonyesha kwamba hawana shukrani, wana tamaa. Ile ni biashara. Umeshakula hela zao imetosha, na wao wanaona imetosha, it's enough. Umetaka milioni 800 zao, wamekulipa, wameondoka. Unataka nini?
Okay, kama binadamu kuna muda unafanya mambo mema lakini labda unaweza kukosea na mambo kama hayo yanatokea. Labda arekebishe nini hapo Diamond, kwa sababu moja icon ya Tanzania, unapotaja Tanzania kwenye muziki lazima mtaje Diamond. Labda arekebishe nini hapo, twende sawa.
Kwanza saizi sio Diamond, sio icon, alikuwa icon. Saizi sio icon. Akitaka kurekebisha aache roho mbaya, roho ya kuvimba, roho ya kijiba, roho ya choyo, wivu wa kutaka hata kumwekea mwenzio sumu, wivu wa roho mbaya aache. Na pia sio mwenzako anataka kufanikiwa, wewe unatafuta namna ya kummaliza na kumtengenezea kashfa mbaya. Jiulize ye kwa nini wasanii wanavyotoka kwake yeye analalamikiwa yeye tu. There is something wrong there. And I'm telling you, WCB there, there is something wrong. Very big wrong. Kuna tatizo kubwa sana pale, kuna kirusi kikubwa. I'm telling you. Msiponiamini leo, kuna siku mtakuja kuniamini, mtakuja kunifuata Mr. Pimbi. Ulikuwa unaongea haki, ulikuwa unasema kweli, ulikuwa unazungumza vitu vya kweli. Too late.
Kuna watu kama H Baba, yeye amefika pale anasema Diamond ni kila kitu, ni mtu mwenye roho nzuri sana, na hata anapomsupport Barnaba ni kitu kizuri, hata yeye mwenyewe anasapotiwa na Diamond, yani anasifia kweli kwamba yeye industry ya bongo ya muziki anaijua, ameimba muziki, lakini hajakutana na mtu mwenye roho nzuri kama Diamond Platnumz. Labda ni nini hii inakuwaga?
H Baba ni njaa ndio inamsumbua. Kama angekuwa ameshiba hayo yote asingeongea. Unafikiri Bakhresa atamuongelea Diamond? Kwa nini? Ana hela zake.
Pesa ameshiba.
Sasa H Baba kinachomsumbua ni njaa. Huyo huyo H Baba alishawahi kuwa anamponda Diamond Platnumz wakati yupo kwa Amo. Huyo huyo H Baba saizi anamponda Amo, anamsifia Diamond Platnumz. Sasa mtu wa namna hiyo hata usisumbuke, usisumbue ubongo wako wa akili. Utakuwa unajichosha bure.
Okay, labda tunapoelekea mwishoni mwishoni tuongelee kidogo ile tamasha alilofanya Rayvanny kwenye Azamka. Ile show ilikuwa show ile.
Bonge moja la show. Bonge moja la show. Ndio maana nimekuambia wakati Rayvanny akiwa WCB, umeshawahi kuona akifanya show ukubwa namna ile? Angalia ile creativity ya mapikipiki yale nini, msafara ule. Umeshawahi kuona akifanya vitu vikubwa kama vile? Ni kwa sababu ukifanya na ukijaribu kuvifanya unarudishwa nyuma. Unatulizwa kwa sababu utafanya mambo makubwa ambayo bosi hayafanyi. Unatulizwa, unatulia, unaambiwa uende kawaida. Ndio maana nakwambia there is something wrong there.
Okay, kwa msanii kama Barnaba ina maana kwamba hajui kinachoendelea kwa sababu yeye kwenye industry, mtu ambaye anaona nje na ndani ni pamoja na yeye, yeye anaelewa kila kitu. Kwamba haoni hapa kwamba kuna kitu labda kinaendelea chini yake mpaka anakubali kuwa labda Bennett na wale watu.
Sasa Barnaba si ndio yule mtu kwenye Biblia tuliambiwa pigwa la huku, geuzia la huku na lenyewe upigwe. Ndo Barnaba. Barnaba mnyonge. Barnaba sio mkorofi, Barnaba hajui chochote. Anaenda kunyonywa, anaenda kuwa mwandishi pale, anaenda kuwa mtengeneza melody, anaenda kwa ajili ya kumfanyia kazi Diamond Platnumz. Nothing more.
Okay, Mr. Pimbi, labda neno la mwisho la kuzungumza hata na mashabiki wako. Tumesikia bwana na wewe unataka uje na wimbo bwana, vipi kina Msukuma nataka kusaini nini?
No, sitaki kusainiwa na mtu yote. Kwanza mimi I hate to be signed with anyone. Nilikuwa na mkataba sehemu, nilivunja mkataba. Mimi maisha ya kufungiwa fungiwa siyawezi. Na wimbo wangu unakuja, lakini ni mwishoni mwa mwezi huu nitauachia. Unaitwa Washa. Kwa hiyo mashabiki zangu wakae mkao wa kula, lakini kwa wale ambao wanahitaji waje wa Instagram wanifollow. Mimi natumia Mr. Pimbi, TikTok Mr. Pimbi, YouTube Mr. Pimbi, everywhere, Facebook page natumia Mr. Pimbi. So karibuni sana. Mungu awabariki.
Mr. Pimbi, tutegemee unaingia kabisa kwenye muziki au unatupa tu radha kidogo kwamba tukiamua kufanya mambo tunaweza?
Mimi naingia kwenye muziki. Naingia kwenye muziki mara baada ya kuona kwenye muziki kuna madudu yanafanyika. Kuna watu ambao hawana vipaji lakini bado wanaimba. Mtu kama Diamond Platnumz ananitia uchungu kwamba kwa nini kama Diamond ni mwanamuziki, kwa nini mimi sio mwanamuziki? Wanamuziki ni kama vile kina Rayvanny, wakina Amo, unanielewa? Hao ndio wanamuziki, wakina Marioo, wakina Alikiba, wale wanamuziki. Huyu Diamond Platnumz sio mwanamuziki. Sasa mimi nimekaa chumbani najiuliza hivi kama yule ni mwanamuziki, yaani Diamond kama ni mwanamuziki, mimi Mr. Pimbi sio mwanamuziki, nasubiri nini? Natoa na mimi nyimbo zangu.
Okay, Mr. Pimbi, hapo na neno leo.
Tutakutana sokoni. Nakwambia natoa nyimbo yangu, tutakutana sokoni. Na nitatoa back to back. Na nyimbo zangu zitakuwa hit.
Hiyo back to back maana yake nini?
Back to back yani ni mara kwa mara.
Mara kwa mara.
Yani sipoi. Natoa ngoma juu ya ngoma.
Okay, asante sana Mr. Pimbi. Tulikuwa tunapiga story na Mr. Pimbi hapa akiongelea hasa industry ya bongo ya muziki bwana. Muziki wa bongo una mambo mengi kweli kweli. Kama tumbele channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kuanza kupata kila video tunayokuwekea. Asante.